TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.
Sawa, tunaangalia ukuaji wa sekta ya mawasiliano na fursa zake kwa vijana. Tukitazama vijana wanatazama hivi sasa na pengine wanataka kujifunza, wanataka kuona, wanataka kujua labda fursa zilizopo kwenye ukuaji huu wa sekta ya mawasiliano ukoje.
Asante sana. Sekta ya mawasiliano kama jinsi ambavyo tunafahamu ni sekta ambayo kwa kweli inakuwa kwa kasi kubwa sana, sio Tanzania peke yake bali duniani kwa ujumla.
Yep. Ndio. Ndio.
Ni sekta ambayo katika miaka ya hivi karibuni imekuwa yakitokea mambo mengi mapya ambayo pia yanachagizwa na kutokana na kukua kwa kasi kwa teknolojia ya habari na mawasiliano duniani. Kukua huku kwenye hii sekta ya mawasiliano pia kunatoa platform, tunasema inatoa majukwaa mbalimbali au channel mbalimbali za watu kuweza kupata taarifa mbalimbali
Sisi wajasiriamali tunasemaga mnyororo wa thamani.
kabisa, mnyororo wa thamani. Ya, alafu ukiangalia kwa mfano kwa nafikiri sisi wote tunaishi Dar es Salaam tunafahamu biashara nyingi sasa hivi ukijaribu kuangalia za vijana ziko Instagram.
Yep. Kweli.
Ukiangalia mtandao wa Instagram watu wengi wanatumia kupost bidhaa zao kule, na kupitia mitandao ile watu wanapata wateja, na wengine sio lazima uwe na duka kubwa ambalo watu wanakuja wanaliona. Unakuta wengine ni mtu tu anakwenda hata kwenye duka la mtu, yeye anakuwa kama dalali pale katikati.
Wanajiita mawinga.
Wanajiita mawinga, yes. Sasa wale ndio wanaotumia fursa ya kutangaza kwenye zile kurasa zao maeneo mbalimbali. Mtu anaweza akaona leo hii nahitaji kununua TV yangu kwa mfano, nchi 65, nchi 55. Huhitaji kufunga safari kutoka hapa useme unakwenda Kariakoo kuchukua mzigo wako.
Kariakoo ya.
Wewe cha msingi ni kuingia kwenye ukurasa wa mtu ambaye unahitaji kupata bidhaa kutoka kwake.
Yeah.
Ukiangalia bidhaa ambayo umeipenda, mawasiliano yanakuwa yamewekwa pale, unapiga simu, mzigo wako unafika.
Safi sana.
Na niongeze tu kwenye hilo, hii inachagizwa pia na tusisahau kwamba hii inachagizwa pia na anwani za makazi.
Ndio.
Anwani za makazi imekuwa pia ni msaada mkubwa, kwa sababu ukishakuwa kwa mfano unakaa Kijitonyama, ukampigia mtu simu Kariakoo, unamwambia njoo Kijitonyama, mtaa namba fulani, nyumba namba fulani, dakika 5, dakika 10 unagongewa mlango wako, mzigo wako umefika.
Safi.
Huduma bora za mawasiliano ni haki yako.